Waheshimiwa, kwa mwaka mwingine tena namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na siha njema kuweza kutekeleza nguzo ya nne ya dini ya Kiislamu ambayo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo kwa radhi na upendo wake Azza wa Jaala tumeweza kufikia siku ya Idi tukiwa na afya njema. Sote hatuna budi kusema alhamdulillah. Pili, namshukuru Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania kwa mwaliko na heshima aliyonipa kwa mara nyingine tena kuweza kuzungumza na Waislamu na Watanzania wote kupitia baraza hili la Eid. Asante sana Mufti. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine kuwatakia Waislamu na Watanzania wote Eid njema. Niwahakikishie kwamba serikali imejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama wenu na mali zenu kipindi chote cha sherehe hizi naangaliwa kwa karibu zaidi ili muweze kusherehekea sikukuu hii kwa furaha na amani. Waheshimiwa, wakati sisi tuko kwenye baraza na wakati tunasherehekea sikukuu hii ya Idi, lakini tunatambua kwamba wenzetu wa maeneo ya Rufiji na baadhi ya maeneo ya Morogoro wamekumbwa na janga la mafuriko. Na nianze kwa kutoa pole kwa wananchi wa maeneo hayo, Watanzania wenzetu katika maeneo ya Rufiji na baadhi ya maeneo ya Morogoro ambao wamekumbwa na mafuriko. Tunawakumbuka katika maombi yetu, na niwahakikishie kwamba serikali na Watanzania wote tupo pamoja nanyi. Niwashukuru pia kwa ushirikiano mnaoendelea kutoa kwa viongozi wa mkoa na wilaya zenu na viongozi wa kitaifa wanaokuja katika kulishughulikia swala hili. Ahadi yetu kwenu ni kwamba tuko pamoja nanyi na tutahakikisha changamoto zote zinazotokea katika maeneo hayo zinapatiwa ufumbuzi kwa karibu zaidi. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu Waislamu, ninashukuru sana kwa imani mlionayo kwa serikali yenu. Ni hakika kuwa dua, sala, mshikamano na ushirikiano mnaouonesha na Watanzania wote tangu mliponipa dhamana kuongoza nchi yetu ndio siri ya mafanikio mnayoyazungumza hapa leo. Mwezi uliopita imetimia miaka 3 tangu nishike dhamana hii, na kama mlivyosema mengi yamefanyika katika kipindi hiki. Sasa pongezi na dua zenu zinanipa nguvu, ari na hamasa zaidi ya kuendelea kuwatumikia Watanzania, na ahadi yangu kwenu ni kwamba biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na baraka zake, tutaendelea kufanya yale yatakayoleta ustawi na uimara kwa jamii ya Watanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu atusailishie insha Allah. Almuhimu, tuendelee kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu, na Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Nia na dhamira ya kufanya hayo tunayo. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu waumini, ninawashukuru kwa risala yenu ambayo imeshiba na kusheheni masuala muhimu sana. Mmegusia masuala yanayohusu amani, maadili, uchaguzi wa serikali za mitaa na utunzaji wa mazingira. Nimefurahishwa na msisitizo wenu kuhusu amani ya nchi yetu. Kweli ni kwamba amani ndiyo msingi wa masuala yote, na pia kuna uhusiano mkubwa kati ya amani na kutekeleza haki ya kuabudu. Kila kiongozi wa dini na muumini anayo maslahi makubwa kwa uwepo wa amani na utulivu nchini. Bila amani, ibada haziwezi kufanyika kwa utulivu, na ibada isiyo na utulivu inapungukiwa na mambo mengi. Swala la amani na mshikamano pia limesisitizwa kwenye Qur'an tukufu katika surati Al-Imran ambapo imeandikwa kwamba shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakane. Hivyo tuendelee kuhimiza amani ya nchi yetu kama nyenzo ya kuimarisha uhuru na umoja.
Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu waumini, nimefurahishwa pia kwa jitihada zenu za kujitafutia pepo kwa kupanda miti. Sote tunafahamu hii ni moja ya sadaqatul jaria au sadaka yenye kuendelea. Hatuna budi sote tuendelee kuhamasisha waumini wengi zaidi kupanda miti. Miti ni uhai wa sie binadamu na viumbe hai wengine wote. Nimekuwa nikisisitiza masuala ya upandaji wa miti wa aina mbalimbali kama vile miti ya matunda, miti ya kivuli na hata miti ya mazao ya biashara. Yote hiyo ni miti na ni sehemu ya hifadhi ya mazingira. Nimewahi kusoma hadithi moja kwamba kama mwanadamu atapanda mti kisha wanadamu, wanyama wa nyumbani, wanyama pori au ndege wakala matunda yake, kile kinacholiwa au kinacholiwa na wote hao kitazingatiwa kuwa ni sadaka kwa yule aliyepanda ule mti na malipo yake kwa Mungu yatamfikia. Sasa ninafarijika kwamba swala la upandaji wa miti linazidi kupata msukumo ukiwemo wa kiimani, na ninaamini kwa ushirikiano na msisitizo wenu viongozi wa dini zote nchini, swala hili litaeleweka vizuri zaidi. Hivyo ni muhimu hususan kwa watoto na vijana wakuwe wakitambua kuwa uharibifu wa mazingira una athari kubwa kiuchumi na kijamii. Kuhusu swala la uchaguzi wa serikali za mitaa, nakubaliana nanyi kwamba huu ni uchaguzi muhimu sana, kwani tunachagua viongozi tunaoishi nao kwenye maeneo yetu. Nakubaliana nanyi pia kwamba ipo haja kwa vyama vya siasa kuhakikisha vinateua wagombea wazuri ili kuwapa wananchi wigo mpana wa kuchagua viongozi walio bora. Napenda niwahakikishie kwamba serikali tumejipanga kamilifu kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utaendeshwa kwa mujibu wa sheria husika za uchaguzi. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha chaguzi zetu zinakuwa sehemu ya wananchi kupata viongozi bora wanaowataka na sio kuwa chanzo cha uhasama kwenye jamii. Hivyo wito wangu kwa wadau wote wa kisiasa ni kutimiza wajibu wetu kikamilifu ili kuwe na uhuru na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Mheshimiwa Mufti na ndugu waumini, katika baraza hili la mwaka huu, pamoja na kuwatakia kheri ya Eid Waislamu na Watanzania wote, ujumbe wangu utakuwa kwenye maeneo mawili makubwa. La kwanza ni jambo linalohusu maboresho yaliyofanywa kwenye sera ya elimu na mafunzo ya amali ya mwaka 2014. Lengo la maboresho hayo ilikuwa kuhakikisha sio tu tunatoa elimu kwa wote, bali pia elimu itakayowajengea vijana wetu maadili ya Kitanzania na elimu itakayowawezesha kutoa mchango katika jamii kwa mazingira ya kisasa. Kama mnavyojua, kusoma ni amri ya kwanza tuliyopewa wanadamu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipoamrishwa kusoma, na kwa kuwa alikuwa na hofu hajui kusoma, Mwenyezi Mungu akamtoa hofu kwa kumshushia sura inayosema Iqra bismi rabbika ladhi khalaqa khalaqal insana min alaka, kwamba asome kwa jina la Mungu wake. Kwa hiyo nasi sote hatuna budi kufuata mwendo huo. Hivyo ndugu zangu, suala la elimu si la kufumbia macho. Ni imani yangu kuwa jukwaa hili ni muwafaka kuzungumzia maboresho tuliyoyafanya kwenye mitaala na sera ya elimu nchini. Kama mnavyofahamu, kumekuwepo na rai mbalimbali kuhusu hitajio la kuboresha muundo na mfumo wa elimu yetu nchini ili kukidhi mahitaji ya dunia ya sasa. Hali hii ilichangiwa kwa kiasi kikubwa na ongezeko la wategemezi kwenye kaya zetu kutokana na mfumo wa elimu kutoandaa kadri ya mahitaji ya wahitimu kuweza kukabiliana na changamoto na fursa za maisha baada ya masomo. Kwa kuzingatia uhalisia huo, serikali iliamua kufanya mapitio makubwa ya mitaala na sera yetu ya elimu na mafunzo. Zoezi hilo lilikamilika mwaka jana na mitaala na sera ya mafunzo, sera ya elimu na mafunzo toleo la mwaka 2023 imeanza kutumika kuanzia mwezi Januari mwaka huu. Kupitia sera hii tumeongeza msukumo kwenye elimu ya amali na kuhakikisha au kuhamasisha elimu ujuzi. Tunatarajia muhitimu ataingia kwenye shughuli za uzalishaji mali mapema zaidi, lakini akiwa na stadi stahiki, na hivyo kuwa na manufaa zaidi kwa jamii inayomzunguka na taifa kwa ujumla. Vijana wetu watapata elimu ili wapate kujua, lakini zaidi watapata ujuzi ili wapate kutenda. Hivyo tunapotekeleza sera hii, nirudie kuomba ushirikiano kutoka kwa taasisi za dini zenye shule pamoja na wamiliki wengine wa shule binafsi ili kuhakikisha stadi zinazotolewa zinasadifu malengo ya sera ya serikali. Kwa upande wenu BAKWATA, ni wasihi muendelee kuimarisha shule zilizo chini yenu ili ziwe mfano bora wa kuigwa katika kutekeleza sera hii iliyoboreshwa. Hakikisheni pia mnaendelea kuwalea wanafunzi kwenye mafunzo ya elimu ya dunia na akhera ili tuweze kutengeneza watu wenye maadili na watu wenye hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu, eneo la pili ninalotaka kulizungumzia kwenye baraza hili ni umuhimu wa kodi kwa maendeleo ya taifa. Ndugu zangu, mtakumbuka tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021, baada ya kumwapisha kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, nilimwambia kwa msisitizo kwamba nenda kakusanye kodi, kodi tunazihitaji, lakini kodi za dhuluma hapana. Nisema hivyo kwa kutambua kwamba serikali inahitaji mapato yatokanayo na kodi ili iweze kutimiza wajibu wake, ikiwemo kuhakikisha wananchi wanapata huduma za kijamii. Nisisitiza haki kwenye ukusanyaji wa kodi, nikiamini kwamba penye dhuluma baraka za Mungu haziingii. Leo miaka mitatu baadaye, napenda kusisitiza msimamo wangu wa kutokubaliana na kodi za dhuluma. Nafarijika kwamba tangu tulipoanza kusisitiza utoaji wa kodi kwa haki au utozaji wa kodi kwa haki, makusanyo ya ndani yanaendelea kuongezeka. Kwa mfano, makusanyo yamepanda kutoka trilioni 18 mwaka 2020-2021 hadi shilingi trilioni 24 mwaka 2022-2023. Nitumie fursa hii kuwapongeza wafanyabiashara wote wanaotoa risiti wanapouza na wananchi wote wanaoendelea kudai risiti wanaponunua bidhaa. Hatua hizo zimechangia kupatikana kwa mapato hayo ambayo yametumika kufanya kazi kadhaa kama zilivyotajwa, miongoni mwao zilivyotajwa hapa. Kwa idadi yetu wa Tanzania na kwa kiwango cha biashara zinazofanyika nchini, bado tunaweza kuboresha zaidi huduma za jamii ikiwa tutafanikiwa kukusanya mapato zaidi na kupunguza ukwepaji wa kodi. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio hayo, inasikitisha kuona kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanatumia mbinu mbalimbali kukimbia kulipa kodi. Hawatoi risiti wanapouza au wakitoa risiti ni zenye upungufu, na wanunuzi wa bidhaa nao hawadai risiti wanaponunua bidhaa au huduma. Naomba mniruhusu nitumie jukwaa hili kusema kwamba ulipaji wa kodi ni jambo la halali kidini. Mwenyezi Mungu ametuwekea mfumo madhubuti wa kiuchumi unaoeleza namna ya baitul mali au hazina ya serikali zinavyopaswa kukusanya kodi ili nchi ipate uwezo wa kuwahudumia wananchi wake.
Kodi zilizotajwa kwenye sheria ya Kiislamu ni pamoja na faili au ngawira, jizya au kodi ya kichwa, kharaj, kodi ya ardhi, zakat, tozo ya thamani ya mali kwa mwaka, ushuru na mapato mengine au pato litokanalo na mali za watu au kodi ya utajiri. Hizo kodi zimetajwa kwenye vitabu vilivyoandikwa na wanazuoni. Sasa ni juu ya serikali kuchagua wanatumia kodi zipi. Hivyo basi ni jukumu la kila mmoja wetu kupitia shughuli mbalimbali tunazozifanya za kibiashara kulipa kodi kwa haki kuendana na sheria za nchi. Hapa nieleze kwamba nilikataa kodi za dhuluma ili tuendane na misingi ya haki, lakini inasikitisha kuona kwamba wafanyabiashara wetu sasa wamegeuza. Tumekataa kodi za dhuluma kama serikali, wafanyabiashara wanafanya dhuluma ya kodi, wanadhulumu kulipa kodi, dhuluma ya kodi, wanadhulumu mapato ambayo yangetumiwa kuhudumia wananchi. Pengine wanafanya hivyo kwa sababu mbalimbali, labda za kisiasa, kiuchumi, ili wapate utajiri zaidi, wapate mapato mengi zaidi, au uhujumu kwa makusudi kuendelea kuhujumu maendeleo ya wananchi. Ni wasihi waache dhuluma hiyo inayochelewesha maendeleo ya nchi yetu, na sote tuwe raia wema na tutimize wajibu wetu. Ahadi yangu kwa Watanzania ni kuendelea kusimamia haki kwenye ukusanyaji wa kodi, kuboresha mifumo na kuleta wepesi katika ulipaji na ukusanyaji wa kodi, na kuhakikisha kuwa kodi inayokusanywa inatumika ipasavyo kwa manufaa ya wananchi. Ndugu zangu, imebidi nizungumze hili na nitumie jukwaa hili kwa sababu niseme labda nikupeni hadithi mara moja. Kule Zanzibar kulikuwa kumekithiri magendo ya karafuu. Wenye karafuu wanavusha, wanazipeleka Mombasa, Mombasa zinakwenda mbele. Katika operation tuliofanya tukakuta kiongozi mmoja mkubwa wa serikali yumo kwenye hilo jambo. Tupo mhoji, kwa nini unafanya hivi? Akasema, jamani, tumbo halina siasa. Siasa ina kwake, lakini tumbo halina siasa. Ndio ilionipelekea kuvusha magendo haya. Na huyu ndio tulimtegemea asimamie magendo yale yasifanyike. Sasa nadhani kwa upande huu imenibidi niseme hapa, sababu kati yetu hapa kuna wafanyabiashara wakubwa tu, na dini yetu hii alhamdulillah, Mungu ameturuzuku, kuna wafanyabiashara wakubwa wenye imani yetu, lakini inasikitisha kwamba baadhi yao wana vipenyo vipenyo vya makusudi vya kukwepa kodi yetu. Sasa nimeona nitumie hii na nitoe maandiko ya wanazuoni wa Kiislamu, kodi imesemwaje kwenye dini, na wao kama ni waumini wa dini basi warudi nyuma waone kwamba swala la kodi hata upande huo limehimizwa na ni wajibu wao kulipa kodi kutokana na sheria za nchi. Kwa ni imani yangu kwamba watanielewa na sote tulioko hapa tutaelewana, na au tutalipa kodi au tutadai risiti zetu kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi ya serikali. Wanapolipa kodi ndipo tunapoweza kufanya huduma kwenu, mahuduma ya maji, umeme, afya, elimu, mambo mengine. Kuna mafuriko huko, watu wanataka huduma, ni kutokana na kodi tunazozikusanya. Bila kodi huduma hizo zinakuwa hakuna. Kwa nimeona nitumie baraza hili nitoe ujumbe huo kwa wananchi. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwashukuru tena kwa kunialika kushiriki kwenye baraza la Eid. Nirudie kuwashukuru kwa dua na sala zenu zinazoendelea kunipa nguvu kuwatumikia Watanzania, na niwaombe tuendelee na maombi kwetu, kwa nchi yetu, ili nchi yetu iende salama kama Mungu alivyoturuzuku, tubakie tuendelee hivyo. Lakini tumuombe Mungu atuongezee Baraka zaidi ndani ya nchi yetu. Niwapongeze na kuwashukuru tena kwa mchango wenu katika ustawi, malezi na maendeleo ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Ni dhamira yetu kuendelea kuwatumikia Watanzania na kusimamia nchi yetu kufikia malengo yake ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Mwisho kabisa nihitimishe kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atukubalie swaumu zetu, sala na toba zetu, akubali zaka na sadaka zetu, azikunjue nafsi zetu zipokee na kuyaishi mafunzo mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atujalie umri mrefu wenye afya njema ili tuweze kuendeleza ibada zetu kama tulivyoamriwa, na tujaliwe kuziona na kufunga Ramadhani nyingi mbele yetu. Baada ya kusema hayo, sema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nukta TV,